Wana Experience Agricole, ni wenu Engineer Papy. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 7 nakuja hapa, niko kwa hii district ambayo nimefika tena jana tarehe 5, ndio nimefika tena hapa kwa hii district. Nilikuwa nishatoka tayari kwa sina muvile tena hivi nimerudi. Nakuja waonesha hii plantation nyingine niko hapa ya majani ya chai. Ni ile ile plantation moja, ila ni kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Nataka tu nionyeshe kitu kimoja. Mtaona miti mikubwa mikubwa iko juu kama kisi mnaona hivi, eucalyptus iko juu kama kisi mnaona eucalyptus kule. Yote ni eucalyptus, hiyo ni barabara. Ile yote ni eucalyptus, ile yote kule. Hii eucalyptus ni nyingine kampuni ambayo inatengeneza maplafo, plafo za nyumba, yani manani zile ya ndio nini mkiswahili zingine, mkiswahili yetu wanaita nani, ndio nini tena? Basi nasahau mkiswahili ndio wanaita. Naona kama mnaona, yani chini inakuja ni hiyo majani ya chai. Hii majani ya chai kama mnaona miti iko mingi kule, yote miti ni miti yenye ina mafaa sana. Mtaona miti mnafikiri kama ni miti tu yenye ni miti, kwa sababu ni miti, ila ni miti yenye mafaa. Kama mnaona hii eucalyptus inafanya eucalyptus, yani inafanya hapa, inafanya maplafo. Kuna kampuni ambayo inatoa maplafo ya nyumba hapa, maplafo ya nyumba hivi kampuni. Na hii nyingine kampuni inafanya majani ya chai. Sasa hii majani ya chai ni shamba kubwa sana, kubwa sana. Hii majani ya chai iko hapa tangu wakoloni ndio wameweka. Unaona kisi urefu wake hapo? Nakuja tu muone urefu wake. Chini, yani kadogo sana. Hapa mnakaa chini juu muone. Nakaa. Ni kafupi sana. Unaona? Nakaa chini juu muone. Ni kafupi sana. Ila unaona uko chini huko? Wote muone mzuri. Muone mzuri kisi huko. Ni tangu wa koloni. Si unaona hapo? Si mnaona hii? Wewe unaweza kauka. Unaona unakuja unaona miti yake. Yaani ni miti mikubwa tangu wa koloni. Ona hizo plantation sasa. Yaani ni maeka maelfu. Unaona chini, yaani juu, una juu hii sehemu hapa. Juu kuna miti mikubwa mikubwa ambayo wanafanya. Hiyo miti nayo ina maana yake. Mzungu auza akakuwekea miti hivi ndani ya nyingine miti ndani ya shamba yake yenye haina maana. Kwanza hii miti haisababishi hii miti nyingine isije, kwa yote ni miti. Hii miti mikubwa ina maana yake nyingine, inafanya kazi nyingine. Ila chini ya hiyo miti kama hapa mnaona, hapa niko chini ya mti. Unaona na kuna miti nyingine ya majani ya chai. Hii miti nyingine ina kazi nyingine, hii miti mikubwa ina kazi nyingine yenye inafanya kwa hiyo kampuni. Tena inatoa nayo hela sana. Na hii majani ya chai inafanya nayo hela sana tena zaidi ya sana. Yaani ile miti mnaona kule, ile miti kule, chini ya ile miti yote muko majani ya chai. Muko miti ya majani ya chai kama kisi mnaona. Ukiangalia mzuri sana kule, mtaona zile nyumba kule. Ni mabilometre, ni mabilometre na mabilometre. Acha. Yaani hii vile yote, yaani hii mji yote ni majani ya chai inajaa. Yaani hapa hivi kuna kampuni karibuni 3 au 4 zenye zinalima manani ya kudumu, mimea ya kudumu. Hii ya majani ya chai ni tangu wakoloni wanavuna vuna, wenye nayo walikufaka, wakoloni walikufaka, watoto wakaingia, nao wakafa, wajukuu, vijukuluza leo ndio wenye wanaongoza hizi nini, hii haya majani ya chai. Ndio milimo ya sisi kufanya hii. Utajiri unachia familia. Ndio milimo ya sisi kufanya hii. Ndio milimo ya sisi kufanya hii. Kuna ingine makadamia. Makadamia nayo ina sehemu kubwa kama nishawahi kuonyesha kwenye kundi. Sehemu kubwa nayo ni ya Wasauzi, watu wa Sauzi. Yani nayo ni shamba kubwa. Yani kampuni ya kwanza hapa ni ya majani ya chai.
Ndio kampuni ambayo ina sehemu kubwa sana kuzidi makampuni zote. Kampuni ya pili ni ya macadamia, ndio kampuni ya pili kuzidi zile makampuni zote. Kampuni ya tatu ni kampuni ya manani eucalyptus, yani eucalyptus yani. Kampuni ya nne ni kampuni ya soja inaitwa Hoihoi, nayo ina maheka maelfu ya soja. Wale hawalimaki, hakuna siku mtaona trakta yao iko na lima, hakuna siku mtaona nani wao wanapalilia. Wanatumia tu ni mada herbicide, yani ni madawa ndio wanatumia. Yani wanavuna hivi, baada ya kuvuna wanaacha hivyo hivyo. Wakitaka kupanda wanaweka tu dawa, wanapulizia dawa, inakosha ile majani yote, mashini zinaanza panda. Ukupalilia wanatia tena madawa shamba yote wanapulizia ile dawa herbicide. Baadaye inakuwa ni mavuno. Wakivuna tena ni yani miaka na miaka ni hivyo, wao hawalimaki tena. Walimaka hiyo mwaka wa kwanza yenye walikuwa wanaanzia tu kama njoo njoo basi. Mpaka leo walimako miaka ni watajiri nao. Ni Wahindi. Watajiri nao wakubwa. Hiyo najua ndio kampuni ya nne hapa yenye inalima hivyo. Unaona? Na kampuni nyingine sasa yenye tena inakuja kwa kasi sana kuzidi, yenye itazidi hii makampuni zote ni kampuni yenye inaitwa Eni. Eni ni kampuni ambayo inaanza fanya diesel, yani ni ya biodiesel, yani inaanza fanya diesel. Diesel, nisema diesel najua sio tunajua ni mafuta ya gari yenye inaendesha gari kuliko ya kutoa kwenye mabiziwa kama vile Arabi Saudi, Maarabi ama wapi, wao wanatoa wanataka wanafanya diesel ya mimea ya mbegu, mabiodiesel. Yani wanaenda museme ya kilimo juu watoe mafuta. Hapo punde hapo ndawaletea, ndawaonyesha jinsi gani wako nafanya mabiodiesel. Hisi hiyo nani inafanya inatoa mafuta ya gari. Ndawatoa mpaka na izine yake muone kwenye ipo wa Brazil kule. Muone kwenye ipo. Na hapo kwenye niko mimi hapa Mozambiki nako wanza tia izine nyingine ya nini? Ya biodiesel. Wanza weka na wao izine nyingine ya biodiesel. Ni kampuni kubwa sana, ni kampuni ya Waitalia na Waamerika. Unaona? Ni kampuni kubwa sana, zaidi ya sana, kubwa sana. Unaona? Ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo wa ndugu zangu, ndio hivyo nataka tu nilikuwa nataka nionyeshe hii kidogo. Najua mtanielewa. Mtanielewa. Mtanielewa ni kwa nini nawaletea hii somo ya leo. Nitaka nionyeshe jinsi gani ya watu wanajiheba kufanya vitu. Hawa ukifuata historia yao mzuri, hawa walianza pole pole sana, walianza wenyewe hao wazungu hao. Walianza wenyewe wenyewe wenyewe, baadaye ndio leo wanakuwa ni mabilionea. Wanakuwa ni mabilionea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shamba, ya mashamba, ni mabilionea. Najua hii kampuni yenye inataka biodiesel ni kampuni kubwa, nayo inatembeza hayo sasa, inatembeza sio tu mwa mkoa. Hayo inaenda kwa kila mkoa hapa Msumbiji. Kwa kila mkoa inaenda. Niko ina finance watu au ni wa millionaire, yani bilionea, yani ni wa bilionea wa madolari. Ni wa Italia, wa Italien, watu wa Italia na wa Amerika ndio ni wamejiunga kufanya hiyo nani ya kufanya biodiesel, watu wa mafuta za gari kupitia kilimo, kupitia mbegu zenye zinatoka ardhini, sio tena ya baharini ya kiziwani. Hapana. Kwa hiyo mimi ni wenu Engineer Papy. Subiri kidogo niwatolee photo muone, mnione na mimi angalau hata sura yangu kidogo tu. Asante sana.